Donald Trump amemshinda makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2024, hatua ambayo imempa muhula wa pili na kubadili rekodi ambayo iliwahi kuwekwa na Grover Cleveland, rais wa 22 na 24 wa Marekani, ambaye pia alikuwa rais wa kwanza aliyehudumu kwa vipindi viwili visivyo vya mfululizo. Taarifa hii imetangazwa na Fox News ambapo imemtangaza Rais Donald Trump kushinda urais wa Marekani kwa mwaka 2024. Trump alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa kauli mbiu yake ambayo ilikuwa inasema Make America Great Again, akimshinda Hillary Clinton, lakini alishindwa mwaka 2020 na Rais Joe Biden wakati wa janga la COVID-19. Safari hii amerejea tena madarakani akiwa na ahadi ama na kauli mbiu ambayo inasema Make America Great Once Again. Kampeni ya Donald Trump iliangazia zaidi changamoto za kiuchumi, usalama wa mipaka na mfumuko wa bei, huku pia akionya juu ya matokeo ya sera ya Biden Harris. Trump alikabiliwa na changamoto nyingi kadha wa kadha, ikiwemo jaribio la mauaji ambalo lilifanywa takriban mara mbili wakati wa kampeni zake. Hata hivyo, aliendelea na kampeni kwa nguvu zaidi na akionya lakini pia akiungwa mkono na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama vile Robert Kennedy Jr. Kamala Harris aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Marekani baada ya Biden kujiondoa, na Kamala Harris pia alionya juu ya athari za sera za Trump na hasa kuhusu haki za wanawake. Hata hivyo, ujumbe wa mwisho wa kampeni wa Trump ulisema ya kwamba Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Trump amekuwa na changamoto nyingi za kisheria, lakini aliendelea pia kutumia kesi hizo kama nguvu kwenye kampeni yake, na akisema kuwa vita vya kisheria vilivyopangwa dhidi yake vilimpa nguvu zaidi kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais. Hivyo uchaguzi wa mwaka 2024 umeleta historia mpya kwa Marekani, na Trump ameahidi pia kuendelea na ajenda zake mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili kuwa rais wa Marekani. Sasa nimeona pia Benjamin Netanyahu ametumia wasaa mzuri kupitia mitandao yake ya kijamii kwa kumpongeza rais mpya wa Marekani ambaye alishawahi kuwa rais wa Marekani, ambaye pia kwa sasa amevunja rekodi ya kuwa rais wa Marekani kwa vipindi viwili tofauti ambavyo sio vya mfululizo. Sasa mambo yako hivyo, na Benjamin Netanyahu kampongeza Rais Donald Trump kwa kuchukua nafasi hiyo ya kuwa rais wa Marekani kwa mihula miwili katika vipindi viwili ambavyo visivyo vya mfululizo. Sasa ndivyo ambavyo hali inaendelea kwa sasa, lakini kubwa ambalo linasubiriwa ni kuweza kutangazwa kwa rais huyo mpya wa Marekani Donald Trump. Hii ni Dream TV. Endelea kucheck na sisi kwa taarifa kadha wa kadha ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kupitia Dream TV. Tutakutana wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana zaidi juu ya yale ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni. Until next